Kitendo hichi kilisababisha mushirikina na baadhi ya makuraishi wanafiki katika mji wa Maka, makafiri wale, sifa unafiki ilianzia Madina. Mushirikina wa Maka walikipinga sana kisa hichi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuwahadithia safari hiyo. Sasa kwa wale mushirikina na waliokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliosikia habari hizi, walijua kwamba Mtume hakwenda kwa njozi wala hakwenda kiroho. Waliamini na kujua kwamba Mtume alisafiri moja kwa moja kwa mwili wake kwenda akiwa macho na kurudi. Sasa sisi wenyewe humu katika umma humu na katika zama hizi ndio tumezoazoa ikhtilafu nyingi za kuona kwamba haitowezekana, ilikuwa ni baina al-yaqdhat wal manam, wanasema hivi ilikuwa ni kati ya usingizi na kama vile sehemu alikuwa kama vile imelala. Maana kuna kipindi mtu unaweza ukalala ikawa nusu umelala, lakini nusu unasikia baadhi ya nini ya matukio. Kwa hiyo wengi wanasawarisha kwamba inawezekana safari hii ilikuwa ni kwa design hiyo, lakini wal akthar, walio wengi zaidi katika wasimulizi wa kisa hichi wao wanasema ala annahu usriya bijasadihi biruhihi wa jasadihi ila albayt almuqaddas, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisafirishwa akiwa macho tena kwa roho na mwili kutoka hapo katika mji wa Maka mpaka kwenda katika Bait al-Muqaddas iliyopo Palestina. Thumma, kisha urija bihi ila samawati, baada ya kufika hapo Bait al-Muqaddas alipandishwa kwenda mbingu saba, hatta ntaha ila sidratil muntaha. Kutoka hapo Palestine Mtume alisafirishwa mbingu saba mpaka ukomo wake ikawa ni katika Sidratil Muntaha. Fataajabu minhu Quraish, Makuraishi wengi walistaajabu juu ya kisa hichi na kuona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Watadda nasu mimman amana bihi, na miongoni mwa wale ambao waliokuwa tayari wamekushamwamini Mtume sallallahu alaihi.